Mtazamaji wa Mandai TV, karibu katika sehemu pekee hapa kupitia Mandai TV. Unaweza kujifunza ama ukajua vitu kwa kina zaidi. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike, Mo Info Update ambaye nakupa update mbalimbali. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu ameagiza hospitali zote za rufaa nchini kuwa na huduma za kupima na kutoa chanjo ya homa ya manjano kwa wasafiri wenye uhitaji. Pia ameagiza maafisa wa afya mipakani kuhakikisha wasafiri wanaoingia kutoka nchi zenye maambukizi wanakuwa na vyeti vya njano. Ummy ametoa agizo hilo wakati akitoa tahadhari kuzuka kwa ugonjwa huo wa homa ya manjano yellow fever, ambao amesema hadi kufikia tarehe 3 Machi 2022 nchini Kenya kulikuwa na wagonjwa wa homa ya manjano 15 na vifo 3, ambako katika sampuli 6 zilizopimwa maabara ya Kenya kwa kutumia vipimo vya serology na PCR sampuli 3 zilithibitika kuwa na maambukizi. Nanukuu, tutaboresha mifumo ya kutoa vyeti vya kielektroniki vya homa ya manjano mipakani ili kuzuia udanganyifu unaoweza kufanywa na maafisa kuwapa vyeti watu ambao hawajachoma chanjo. Waziri Ummy amewataka wananchi kuchukua tahadhari na kujua dalili za ugonjwa wa homa ya manjano kama homa, kuumwa kichwa, maumivu ya misuli na mgongo, mwili kutetemeka, kupoteza hamu ya kula, kichefuchefu na kutapika. Pia mwili kuwa wa njano, kutokwa na damu sehemu za wazi. Na hizi ndizo dalili za ugonjwa huo. Mimi naitwa Sigifridi Sebastian Kiawike.